Tuko katika zoezi la kukagua miundombinu yetu ya TANESCO katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, na tunajaribu kuangalia miundombinu yetu na namna wateja wanavyokuwa wakitumia huduma ya umeme, na tumegundua maeneo mbalimbali kwamba kuna baadhi ya wateja ambao wameunganishiwa umeme kwa njia za panya. Sasa sisi tuna sheria inatutaka tuwaondolee huduma ya umeme, kisha tuwaelekeze namna ya kufuata utaratibu, na wale ambao wamekiuka kabisa basi taratibu nyingine za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Hivyo leo tumefanya maeneo ya Kiseke, jana tumefanya maeneo ya Kiseke, leo tumefanya maeneo ya Kishiri, na sasa tuko katika eneo la Igoma Center na tumekuta wateja mbalimbali ambao wamekutwa na tatizo hilo na tumewachukulia hatua na mambo mengine yanaendelea. Tunaendelea kuwashauri na kuwahimiza wateja wetu kuhakikisha wanafuata taratibu za kupata huduma hii ya umeme. Huduma hii ya umeme ni bure. Unaomba kutumia simu ya mkononi nyota 152 nyota 00 leli, unachagua namba 4, unachagua namba 4 tena ukiwa na namba ya NIDA. Huduma hii ni bure, lakini kama unashindwa pia unaweza kupiga simu tu, sisi tunakufungulia maombi ili mradi tuwe na namba ya NIDA. Kwa hiyo hamna sababu ya mteja kupita njia za panya ili kupata umeme. Umeme huu unapatikana, gharama utakayolipia ni ile tu iliyoidhinishwa na serikali. Hamna sababu ya mteja kupitia kwa kishoka. Mwisho wa siku tunakuja kukukamata, unaanza kupata misukosuko mingine. Mara nyingi sana mteja anayejiunganishia umeme bila kufuata utaratibu, mara nyingi nyumba hizo zina majengo hayo yanakuwa hayajafuata taratibu za usalama wa umeme, na mara nyingi nyumba hizo unakuta zinaungua moto, zinapata shoti ya umeme na zinaungua moto, wakati mwingine zinaua watu na kupoteza mali na kutia hasara. Kwa hiyo tunawashauri wateja kwamba haya yote yanaepukika kwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Cha kwanza nawashukuru sana watu wa TANESCO kwa ajili ya kuja kufanya operesheni hii. Operesheni hii wameifanya ipo kwa mujibu wa sheria na wamefika kwenye ofisi yangu wakaripoti kwa ajili ya kazi hii maalum. Lakini pia kazi hii mimi nimeishukuru kwa sababu operesheni hii inaepusha majanga makubwa, kwa mfano yanayoweza kusababishwa na uvutaji wa umeme ambao sio rasmi. Unaona, lakini pia niendelee kuwaasa wananchi wangu wa mtaa wa Kishiri B waachane na vitendo kama hivi kuvuta umeme kwa njia ambazo sio rasmi. TANESCO iko wazi, shirika la TANESCO liko wazi na huduma zao ni bure. Wafike ofisi za TANESCO kwa ajili ya kuapply huduma ya umeme na watahudumiwa. Huduma ziko wazi na mambo yako wazi, unaweza ukatuma mtandaoni, unaweza ukaomba mtandaoni na ukahudumiwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaasa wananchi waachane na vitendo kama hivi, kwa sababu huwezi jua unapokuja kufungiwa kwa njia ambayo sio rasmi, huwezi jua madhara yake yakoje. Na tumekuwa na matukio wakati mwingine yanayosababishwa na ufungaji wa umeme ambao sio rasmi, yanayotumia vishoka ambao hawajarasimishwa na TANESCO na wala sio watumishi wa TANESCO. Kwa hiyo niendelee kusema na kuwaasa kwamba waendelee kufuata njia ambazo ziko rasmi, ambazo zimeidhinishwa na serikali. Mimi niendelee kuwashukuru sana na muendelee na kazi hii, na sehemu nyingine ambako mnataka kwenda muendelee na kazi hii, kwa sababu wakati mwingine mnatuokolea maisha ya maisha yetu ya kila siku. Huwezi jua yangetokea nini huko mbele ya safari. Kuna shoti ambazo unaweza tukazipata, kuna majanga ya moto, lakini pia kuna shoti mbalimbali ambazo zinaweza kusababishwa na ufungaji wa umeme ambao sio rasmi.